Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV2, karibu tena. Mimi naitwa Nicky Tozi na kukaribisha kwa mikono yote miwili, kwa sababu hapa ndio chimbo pekee ambalo utakuwa ukipata habari zote za mastaa wa hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, moja ya stori kubwa ambayo ina make headline siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii inamuhusisha mfanyabiashara kutoka nchini Uganda ambaye kwa sasa makazi yake amehamishia kule Afrika ya Kusini. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Shakibi. Kuna mazito yanaendelea. Unaambiwa siku za hivi karibuni, nadhani kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, nadhani umekuwa ukiona zile mbilinge bilinge za hapa na pale, mara wanaachana, mara wanarudiana, wanaombana msamaha na vitu kama hivyo. Lakini pia niliona hivi karibuni Shakibi alikuwa na pambano, ilikuwa ni Uganda kama sijakosea sana, ambapo niliona Zari kidesign kama alikuwepo kwa ajili ya kumsapoti na vitu kama hivyo. Lakini mambo sio kwamba ni mazuri kwenye ndoa yao, mambo si mazuri. Kuna zile vuta nikuvute za hapa na pale. Sasa leo habari kubwa ni kwamba Shakibi ambaye huyu ni mume wa Zari the Boss Lady ama alikuwa mume wa Zari the Boss Lady amekataa kusaini barua ya talaka. Yaani Shakibi ambaye ni mume wa Zari amekataa kusaini ile barua ya talaka, na kwa madai yake anasema hawezi kusaini kwa sababu amini kusaini atasaini, lakini anasema kuwa anataka wagawane mali kwa asilimia 50/50, akiwa anamaanisha kuwa pesa ambazo walizichuma ama mali ambazo walizichuma kwenye ndoa yao wanatakiwa wagawane wote wawili pasu kwa pasu, kitu ambacho Zari the Boss Lady anakataa. Anasema kuwa mali hizi alinikuta nazo. Sijui unaelewa vizuri hii vitu tushazoea kuona kwa wanawake ndio wanaofanyaga wanaume hivi, wale ambao wameshaolewa, pale ambapo wameachana mwanamke anakimbia na nini, anasema nataka tugawane mali. Lakini hii sasa imegeuka vice versa, imekuwa kwa mwanaume sasa ndo anataka wagawane mali na Zari the Boss Lady. Huu mume wa Zari Shakibi anasema hizi mali tulizitafuta wote tukiwa kwenye ndoa, au sio? Na taarifa kikweli kwenye mitandao zinazunguka kwenye vyombo mbalimbali vya habari huko nchini Uganda kwamba Mwamba anataka asilimia 50 ya mali hizo kabla ya kukamilisha mchakato wa talaka, na inadaiwa kuwa anasisitiza kuwa baadhi ya mali zinahusishwa na Zari zilipatikana kupitia juhudi za pamoja za kutafuta hizo mali ama kwenye kuzipata hizo mali. Lakini hata hivyo Zari mwenyewe inaripotiwa kuwa amepinga madai hayo na kusisitiza kuwa mali zote zinazotakiwa ama alizozitafuta alizipata yeye, yani mali ambazo anazo Shakibi alizikuta. Sio, unaelewa vizuri. Lakini Shakibi bado ameweka msisitizo kuwa hawezi kusaini barua hiyo ya talaka mpaka pale ambapo atasaini ama kutakuwa na makubaliano ya kuwa mali ambazo wamezichuma wote basi watagawana wote wawili kwa asilimia 50/50. Pazito hapo eh? Hebu niambie wewe ambao unatazama sasa hivi, ungekuwa ndo Zari the Boss Lady, ungegawana na huyu mume wako ama aliyekuwa mume wako kwa asilimia 50/50 kwa mali ambazo mmezichuma wote, ama zile ambazo wewe kweli unaujua kuwa mali hizi mwanaume huyu amenikuta nazo ama mwanamke huyu amenikuta nazo, alafu yeye anataka tugawane nusu kwa nusu, how? Hebu niandikie hapo kwenye comment, unadhani hii imekaaje? Hii ni PMTV2, lakini pia ungepata nafasi ya kumshauri Zari, ni kitu gani ambacho ungemshauri kuhusiana na sakata hili la kugawana mali pamoja na Shakibi? Na kikweli tukiongea tu ile kawaida kawaida, Zari the Boss Lady alikuwa na pesa, yani tuseme Shakibi amemkuta mwamba, amini amemkuta Zari ana hela tayari, Zari tayari tajiri. Lakini hii haimaanishi kuwa hakuna mali ambazo alizichuma wote, you understand? Kwa sababu amekuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu kidogo, miaka 4 5 nadhani umo. Kwa hiyo lazima kuna mali hapa za katikati lazima walizichuma wote. Kwa hiyo sasa hapo kwenye kutambua mali zipi na zipi walizichuma wakiwa wote, hiyo nadhani wanajua wenyewe, na vile tuone sheria namna gani inaweza ikafanya kazi ili kuweza kuwapatanisha ama kuwagawanyia hizo pesa ambazo Shakibu anasema ama mali ambazo Shakibu anasema walizichuma wote. Bana, mimi nikushukuru. Mimi naitwa Nicky Tozi, nikukumbusha tu kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu nyingi zaidi ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Mpaka baadaye. Bye bye.